Kwanza katika hatua za mwanzo kabisa, early stage, yani kwamba una saratani ya tezi dume, hakuna dalili yoyote kwa sababu iko pale pale, haijatembea. Kama nilivyosema, saratani zikitembea ndio zinaenda kutengeneza matatizo huko mbele ya safari. Lakini screening kwenye early stage ni so important by then, kwa sababu ndio hasa sasa utaona ile PSA iko juu. Daktari wako ataona kwamba mbona hii prostate imekuwa, mbona iko hivyo, kabla hujaanza kupata dalili zozote. Lakini later stages, kwa kadri ambavyo ule uvimbe sasa unaendelea, maana tulisema ni tezi dume inakuwa, inaanza kuleta urinary problems, mtu anaanza kukojoa hasa usiku, anakojoa zaidi ya mara ngapi, analala kidogo, anaona mbona najisikia, unaenda tena hivyo kama zaidi ya mara ngapi usiku. Alafu mara nyingine unakuwa na urgency, yaani anashindwa kuzuia mkojo, akisikia tu asipowahi tayari. Wewe niambie uko kanisani na kuwaje? Utaishia kuvaa pampers. Dalili ndio hizo. Unaweza ukaona mkojo ukakojoa damu, lakini sio exactly kama nilivyosema kwamba sio dalili za tezi dume tu hizo. Unaweza ukapata tatizo kwenye kibofu cha mkojo ukakojoa damu. Unaweza ukapata tatizo kwenye figo. Maana hiyo ni system yote hivi kama tulivyoiona kwenye anatomy. Kwa hiyo hizi symptoms, yani dalili hizi sio moja kwa moja kwamba ni za saratani, lakini kimbilia kuhakikisha ni kitu gani ili upate tiba mapema na upone hapo. Na take home message ni kwamba early detection saves lives, yaani kwenda kwa screening kwa namna yoyote ile. Yaani mwaka usiishe Januari mpaka Disemba kwenye umri wetu hivi hujapima hata full blood picture kweli? Hebu nenda tu kapima hata pressure basi, sukari. Nenda tu kwa daktari akakuangalie. Any persisting symptoms ambazo zinaleta concern kwako, tafuta ushauri. Hata unaona kiuvimbe hiki, mbona hiki kinasumbua sumbua, mbona siku zote kiko hapa, mbona kinakuwa ama vipi? Nenda tafuta ushauri.